Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya Jipe Media tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto bundi yuko nyumbani. Yaani katika mazingira yale ya njozi, basi umeota ya kwamba bundi kaja nyumbani kwenu, pengine bundi huyo akawa anapitapita juu ya nyumba, ama pengine akawa ametua kabisa, pengine hata kwenye ardhi ya nyumba yenu, ama tunasema maeneo ambayo kuna nyumba yenu. Kwa hiyo ukawa umemwona bundi mazingira hayo, tuweze kufahamu itakuwa inaashiria nini, lakini pia itakuwa inamaanisha nini katika mazingira yale ya kiroho, lakini pia na mazingira haya ambayo tunakuwa tukiishi kawaida kama binadamu. Kwanza kabisa, hii ni ishara ya kutakiwa kuwa makini, na maana inatakiwa uwe makini katika mambo yote ambayo unakuwa unayafanya, mambo yote ambayo unakuwa unayashiriki, lakini pia katika hali ya kumtanguliza Mungu sana katika mambo tofauti ambayo unakuwa unayafanya, kwa sababu kuna kila ishara ama kuna kila dalili ya kwamba kuna jicho la adui ambalo liko karibu lenye nia ya kuweza kuharibu na kuteketeza. Pengine ni vitu fulani ambavyo pengine ulikuwa umevianzisha, ama kuna vitu ambavyo unaviandaa katika safari yako ya maisha yako ya hapo baadaye. Hivyo inatakiwa kuweza kuwa makini, lakini umakini huo chukua ukimtanguliza Mungu katika vitu tofauti. Omba sana, lakini pia swali sana. Kama ni Muislamu, hakikisha unaweka mazingira ya ibada vizuri ili kuweza kuepusha matatizo ambayo yanaweza kujitokeza kutokana na ishara hii ya kumuona bundi, kwa sababu bundi siku zote huwa anaashiria vitu ambavyo vinakuwa sio vyema, ama tunasema vitu ambavyo vinakuwa sio vizuri. Lakini katika njozi pia anaweza akaashiria vitu ambavyo vinakuwa ni vizuri katika mazingira fulani, ingawa sio yote, lakini inatakiwa kuweza kuwa makini kabisa. Lakini pia ambatana ishara ya wivu, ina maana katika mazingira ambayo yanakuzunguka, lakini pia na watu tofauti ambao umekuwa ukiishi nao, ama pengine wanakufahamu wewe kwa namna moja ama nyingine, pengine ni mtu ambaye unapiga hatua fulani za kimaisha, ama kuna vitu fulani umeweza kuvifanya katika maisha yako, basi kuna watu ama kuna kikundi cha watu kinatengeneza mazingira ya kuweza kufanya hila ama kukuharibia kutokana na wivu ambao upo kwao, ama tunasema kutokana na wivu ambao unawafanya wao wasikuone katika mazingira ya uzuri, ama wasikuone katika hali ya ile ya wewe kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo inatakiwa pia kumtanguliza Mungu, muombe Mungu ili aepushe mazingira ya chuki ama mazingira ambayo yatakuwa yakitengenezwa kwa nia na lengo la kukwamisha katika kazi yako ama shughuli yako, na hii ni kutokana labda na wivu ama mazingira fulani fulani ambayo watu wameandaa kwa ajili ya kukwamisha. Lakini pia ambatana na ishara ya kuja kwa tatizo, ina maana hapo mbeleni kuna kitu ambacho kinaweza kikawa hakiko sawa, ama kwa wakati ambao utakuwa ukipitia njozi ya namna hii, kuna mazingira ambayo pia yanaweza kawa ni magumu kwako katika hali ya utendaji wa kazi, katika hali ya kufanikisha mambo tofauti, ama katika hali ya kuhakikisha vitu vyako vinakaa katika mstari. Haijalishi ni katika mazingira gani, haijalishi ni katika kitu gani ambacho unakuwa unakifanya. Kwa hiyo inatakiwa pia mtangulize Mungu ili aweze kuepusha matatizo ama dhahama ambayo inaweza ikajitokeza kutokana na adui muovu, kwa sababu bundi anaashiria kwamba pia kuna jambo ambalo linakuwa haliko sawa, ama tunasema kuna kitu ambacho kinaweza kikaja chenye kuashiria tatizo lenye kuleta dhahama katika mazingira ambayo pengine unakuwa unaishi, ama katika mazingira ya utendaji wa kazi, ama vitu tofauti tofauti ambavyo unakuwa ukihusika. Lakini pia ambatana ishara ya mapambano katika mahusiano, ina maana pengine wewe ni mtu ambaye umekuwa ukihakikisha kwamba unarudisha katika mstari mahusiano yako, lakini unakuta bado mahusiano hayo hayana amani, ama tunasema hayana utulivu wa kutosha. Kwa hiyo inatakiwa pia uweze kuchukua hatua ambazo zitakuwa ni kubwa kuhakikisha kwamba mahusiano hayo yanarejea katika mstari. Lakini kama itashindikana, ama kama mwenzako hatoelewa sababu ambazo pengine utampa, ama hata kama hatokubali kuweza kukalishwa chini na kuelekezwa pengine na watu ambao wamewazidi umri kidogo, ama watu ambao pengine wanaweza wakawasaidia kuweza kutatua hilo tatizo, basi tengeneza mazingira ya kuweza kutengana kwa muda, ama tunasema kila mtu ampe nafasi mwenzie ili apate fursa kidogo walau ya kuweza kujifikiria ama kutafakari vizuri ya kwamba je, maamuzi ambayo amechukua ni sahihi, ama kuna kitu ambacho kiko sawa ama hakiko sawa kinachowafanya nyie muendelee kuwa na vita katika mahusiano yenu, ama kuwa na vitu ambavyo havipo sawa katika mahusiano yenu. Lakini kubwa zaidi, mtangulize Mungu, kwa sababu pia adui anaweza akawa anaibuka humo humo kuhakikisha kwamba mnatengana ama hamfanikishi malengo ambayo mnakuwa mmejiwekea katika mahusiano yenu. Lakini pia inatakiwa uweze kuwa makini na hasira zako pamoja na hisia ulizonazo. Pengine ni mtu ambaye umekuwa ni mwenye hasira sana, lakini pia umekuwa na hisia mbaya tofauti ambazo zinakufanya basi uweze kushindwa ama kutimiza baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa ni vizuri katika mfumo wa maisha yako. Pengine hasira hizo pamoja na hisia hizo zinaweza zikawa zinaathiri watu ambao wanakuzunguka ama watu ambao unaishi nao. Basi hakikisha unakuwa makini, lakini pia hakikisha unazuia hasira hizo, lakini pia na hisia hizo zisiweze kuwa na madhara ama zisiweze kuathiri watu wengine ambao wanakuwa wanakuzunguka. Kubwa zaidi, Endelea kusoma neno, lakini pia shiriki katika mazingira ya ibada ili uweze kuwa vizuri, ama tunasema uweze kuwa na mitazamo ambayo inakuwa ni chanya, ama tafuta watu ambao pengine wanaweza kukushauri na kukupa hamasa wewe kuweza kufanya vitu vizuri. Lakini kubwa zaidi, mkumbuke Mungu katika kila jambo, basi hasira hizi zinaweza zikaondoka, lakini pia hizo hisia mbaya basi zinaweza zikaondoka, kwa sababu Mungu ndiye dawa, ndiye tiba ya kila kitu ambacho kipo katika mfumo wa maisha yetu. Iwe ni hasira, iwe ni hisia, basi yeye ana uwezo wa kutuliza, kwa sababu pindi ambapo tunapokuwa katika mazingira yale ya ibada ama mazingira yale ambayo yanakuwa yanamhusisha Mungu, kwa asilimia kubwa huwa tunakuwa na amani sana, na tunakuwa tunahisi ya kwamba kila kitu ambacho kiko nyuma yetu basi kimeisha tatuliwa ama kinakuwa kimeisha. Ingawa wakati mwingine sawa unaweza ukarudi ukakuta mambo yanaendelea, lakini kuna amani fulani ambayo unaipata. Lakini kwa upande wa hisia na hasira basi zinaweza zikaisha pindi ambapo unashiriki pia katika mazingira ya namna hiyo. Lakini pia ambatana na ishara ya jambo lenye kuumiza na hatari. Pengine kuna kitu ambacho kinaweza kikatokea chenye kukuumiza, chenye mguso katika mfumo wa hisia zako, basi inatakiwa uweze pia kumshirikisha Mungu, hakikisha kwamba anakuepushia mazingira yale ambayo yanaweza yakawa ni hatari zaidi kuhatarisha maisha yako pindi ambapo kuna kuwa na jambo ambalo haliko sawa, kwa sababu vipo vitu ambavyo vinaweza vikaleta madhara makubwa sana, ukashindwa kuweza kupiga hatua fulani ama ukashindwa kuweza kuendelea na aina fulani ya mfumo wa maisha na kubadili kabisa, na ikawa ni hatari tena katika nafsi yako ama tunasema katika maisha yako wewe mwenyewe binafsi, kitu ambacho pia hakitakiwi ama hakipaswi kuweza kuwepo ama kuwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo inatakiwa uweze kumwomba Mungu ili aweze kuepusha mambo yote haya, lakini kuwa na mtazamo, lakini pia kuwa na msimamo ambao utakuwa ni chanya zaidi, ili uweze kuepusha mazingira ambayo yanaweza yakawa ni hatarishi ama mazingira ambayo yanaweza yakawa ni mabaya zaidi katika mfumo wa maisha yako. Asante sana. Hii ni Jipe Media, binya subscribe button, share, like, comment. Tuweze kukutana katika tafsiri nyingine. Mungu akubariki sana, endelea kuwa pamoja nasi. Bye bye.